Jaji mkuu nchini Daktari Willy Mutunga ametoa wito kwa Wakenya kutafuta njia mbadala za kusuluhisha mizozo, na mojawapo ya njia ambazo ameitaja ni kutumia waganga. Mutunga amesema hatua hiyo itawasaidia kutatua mizozo bila kutumia fedha nyingi au kupoteza muda mahakamani. Aidha, ametoa onyo kali kwa wanaojihusisha na ufisadi katika idara ya mahakama.
To use your neighbors as a way of settling disputes, because that's what the Constitution now promotes. Okay, and even in Kitui, where I come from, I've told people that they can go to the witch doctors and have their issues sorted out. So this idea of people saying tutakutana kotini ni upumbavu, kwa sababu kukutana kotini ni pesa ambazo zitaliwa na mawakili na vile vile kesi itakapo kwa muda mrefu. Kwa hiyo afadhali kwenda kwa bishop au padri au wazee, msikizane.
Nadhani lile wazo la kwenda kwa wazee na kukaa chini, maanake ukipata wazee 10 kutoka jamii moja hivi, bila shaka penye wazee huwa hapaharibiki jambo. Kwa hiyo haina haja kwenda kuangalia masala ya waganga. Kwingineko, mdahalo kuhusu mswada wa ndoa unazidi kuzua hisia mbalimbali humu nchini. Katika kikao bungeni, wabunge walikashifu matamshi ya baadhi ya viongozi wa kanisa kwa kile ambacho walisema kuwapotosha Wakenya kuhusiana na mswada huo. Wabunge wanawake vilevile wamelaumiwa kwa kutochangia ipasavyo mswada huo ili kukusanya michango yao inavyohitajika.
With all due respect to the church, we want them to use legal experts. If you are going to talk about issues of marriage, and we never interfere with them, they need to ask somebody, please read the bill for us before you spend a whole Sunday demonizing members of parliament.
Is Honorable Jakoyo in order, Mr.
You see, you are responsible for the accuracy of your statements.
Speaker, to say the country and the churches is misleading by debating the debate? Is it at liberty of Kenyans to discuss anything? I think so.
The amendments that I brought was crafted by the top Muslim lawyers in Kenya. The Catholic Church should go back and talk to its lawyers and read the bill. But that again lies with the president.